Tukiendelea kuangazia mzozo huo, msikilizaji. Hata hivyo, baadhi ya raia kutoka Afrika Mashariki waliopo nchini Ukraine wameelezea hisia zao kutokana na kuzuka kwa vita hiyo. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Mtanzania Dr. Evans Liseki anayesomea mafunzo ya udaktari bingwa wa magonjwa ya upumuaji nchini humo.
Mimi Ukraine niko Kharkov. Kiukweli sisi kwangu mimi na wengine ambao ni Watanzania wenzangu tuko katikati ya mji. Sasa tunakuwa tukisikia tu hiyo milipuko, lakini kiuhalisia hali iko salama na tumeshapewa miongozo kwamba tutulie ndani, tusitembee, na nchi kama ilivyotangaza imetangaza hali ya dharura. Kwa hiyo tumekaa ndani tunasubiri miongozo.
Unajisikia uko salama?
Kiukweli kwa sasa naweza nikasema niko salama, lakini kuna hali ya kupanic. Lazima kama binadamu hali ya kupanic iwepo.
Mnasikia nini mkiwa ndani?
Lakini
Huko nje nini kinasikika?
kweli tunasikia kwa mbali milipuko ambayo hatujui ni kama ndio kweli ya mapigano hiyo au ni milipuko gani, lakini si milipuko ya kawaida, ni milipuko mikubwa.
Vipi kuhusu shughuli za kila siku? Wewe mwenyewe shughuli zako unafanyaje?
Shughuli za kila siku, mimi ni daktari mwanafunzi ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kusoma kuwa daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya upumuaji. Sasa kwa leo kiukweli hatujaweza kwa sababu mara nyingi huwa naenda hospitali kama darasa langu, lakini leo tumepewa kidogo kuambiwa kwamba tusiweze kwenda. Kwa hiyo shughuli nyingi na wanafunzi wengine wa vyuo vingine wameambiwa wasiende, wabaki nyumbani, watulie, wakae maeneo ambayo yanaweza kuwa ni salama.
Vipi kuhusu mamlaka kutoka nchini Tanzania na ama ubalozi wa Tanzania umewapa maelekezo yoyote na hatua za kufuata?
Tunashukuru sana ubalozi wa Tanzania uliopo Sweden. Kiukweli umekuwa ukiwasiliana sana na viongozi walioko hapa.
Ulaya. Je, kwa nyie wa Moscow ama Urusi kuna tahadhari kama hizo watu wanachukua sasa hivi kwa hofu ya vita?
Hakuna kabisa, huwezi ukaamini, hakuna hata mtu mmoja ameshtuka. Naweza nikasema hili kwa Moscow, kwa miji yote yani, hata miji ambayo inapokea wakimbizi kutoka huko kwenye sehemu ya vita hivi, hakuna kwa kweli kitu kama hicho, hakuna. Watu wananchi tuko shwari kabisa.
Ni Dr. Mohamed Rafiki Bachu, mkazi wa Moscow, kama alivyozungumza na Halima Nyanza.
Naam, tukisonga mbele na taarifa hiyo, naye Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa nimezungumza naye muda mfupi uliopita, na kwanza nikamuuliza namna anavyotazama kile kinachoendelea kuhusiana na vita hiyo.
Kinachoendelea kwa sasa ni kitu ambacho ulimwengu ulikitarajia au ulikisubiri kupitia kwa Urusi, kwa sababu vita hii kwa Urusi haikuwa jambo la bahati mbaya au kusema kama Urusi amekurupuka, hapana, lakini ni vita ambayo Urusi alikuwa amekaa muda mrefu sana kujiandaa nayo, na ndio maana unaona kuwa aliamua kuanzisha chokochoko nyingi kila upande kwa kutokea Ukraine. Hasa lengo kubwa la Urusi ilikuwa ni kubadili utawala ambao upo pale katika nchi ya Ukraine. Hilo ndio lilikuwa kubwa sana kwake Urusi, kwa sababu anaitazama Ukraine ya sasa imebadili mwelekeo kutoka Ukraine ya kabla ya mwaka 2014 ambayo ilikuwa kiasi kikubwa inachukua vitu kutoka Urusi na maagizo kutoka Urusi, lakini Ukraine ya toka 2014 imebadilisha kabisa mwelekeo wake na imegeukia kwa nchi ambazo Urusi anahisi ni maadui zake wa karibu kama NATO na Marekani.
Kabla ya hatua hii ya leo kuanzisha rasmi vita, Urusi alikaririwa mara kadhaa akikanusha kwamba anafanya mazoezi tu karibu na Ukraine. Marekani iliona nini kasimamia tu kwamba Urusi inataka kuipiga Ukraine?
Urusi kwa wazoefu wameshakuwa wanamjua tabia yake imevyokuwa mara nyingi. Urusi mwaka 2014 wakati anataka kuishambulia Crimea au wakati anataka kuichukua Crimea, alikuwa ni hivi hivi akikanusha kuwa anahusika moja kwa moja na kutaka kuchukua, alikanusha kabisa. Na hata vikosi vya Urusi vilivyoingia eneo la mashariki wakati ule Donbas na Luhansk na Donetsk, bado alikataa Urusi baada ya kuambiwa vikosi vyake viko pale, alikataa, lakini baadaye ilidhihirika wazi kuwa Urusi alikuwa pale. Kwa hiyo nchi za magharibi kiasi kikubwa zina ile kauli ambazo zinasema Urusi haaminiki, kauli za Urusi haziaminiki, na walichukua hiyo hiyo kuwa Urusi haaminiki, na ukweli umebaki kuwa ni vile vile Anachokizungumza Putin mbele ya hadhara ya watu sio kile ambacho atakuja kukifanya chini ya carpet.
Sasa tuangalie huu wito ambao amekuwa akiutoa Rais Putin. Amekaririwa akisisitiza kwamba vikosi vya Ukraine kule mashariki viweke silaha chini, na hiyo anamaanisha nini? Kwamba wakiweka silaha nini kitatokea? Ndio mwisho wa vita?
Lengo lake atakuwa amelitimiza ikiwa Ukraine watakubali kuweka silaha chini. Kwa hiyo itakuwa kazi nyepesi sana ya Urusi ambayo amekuwa akipanga muda mrefu kwa ajili ya kubadili utawala uliopo pale Ukraine. Lakini suala hilo bado ni gumu kwa Ukraine. Itakumbukwa hata mwaka 2014 Ukraine haikuwa nyepesi kiasi hicho cha Urusi kuchukua kile anachokitaka mikononi mwao. Kwa Ukraine ni asilimia tu 10 na kitu ambayo ndio wanahusika moja kwa moja kuwa ni Warusi, ambao Urusi anawatumia wale kama ngao kwa ajili ya kujaribu Ukraine. Lakini wengi wa Ukraine wanapenda kujitanabaisha kuwa wao ni wa Ukraine na wana mila zao, na mara nyingi wa Ukraine hawataki kuonekana kama wanachukua amri kutoka Kremlin moja kwa moja. Kwa hiyo wa Ukraine, hii vita ni ya jasho na damu ambayo kuwa wataingia wengi kwenye vita, kama wito wa rais aliotoa hivi leo kuwa watu ambao wako tayari kupigania nchi yao basi wabebe silaha, maanake kuwa ni vita itakuwa na maafa makubwa sana na si kidogo kwa kiwango ambacho watu wanaweza kuhisi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.